Sisi kama waumini wa Kanisa Katoliki Musoma tunapinga kabisa habari ya ushoga, kwa sababu hata ukisoma katika kitabu cha Walawi kinakataza kabisa hayo mambo. Sio tu masuala ya ushoga, hata mwanaume kuvaa nguo za kike au mwanamke kuvaa nguo za kiume ni matendo yasiyokubalika kabisa. Kwa hiyo vitendo hivyo si tu kwamba vinalaniwa na dini, hata na jamii kwa ujumla, kwa sababu ni kinyume na utaratibu wa Mungu.
Wengine na wahasa kwamba popote utakaposikia jambo lolote kuhusu ushoga au kuna mtu yeyote anayefanya vitendo kama hivyo, wawe wa kwanza kuripoti katika vyombo vya sheria. Mimi pia nitakapokutana na jambo kama hilo, nitakuwa wa kwanza kulitolea taarifa na nitalisimamia mpaka pale haki itakapotendeka. Ninapinga vikali kuungana na mambo haya ya ushoga, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda kinyume na maadili yetu sisi wa Tanzania, pia na maadili ya kikanisa. Tunapinga vikali na tunaungana kabisa na viongozi wetu wa kiimani. Tumsifu Yesu Kristo.
Naitwa William Paulo Kabelwa. Vitendo hivi vya ushoga kwa vijana na kwa watu wote ni hatari kubwa na kwa dunia. Kwanza kabisa ni kinyume na mpango wa Mungu alipotuumba. Alituumba tuzaane tuongezeke. Sasa kama leo mwanaume anamchukua mwanaume mwenzake, hatuwezi kuzaa na kuongezeka. Ni hatari kubwa. Kwa hiyo kama vijana, mimi nasema vitendo hivi ni vya kukemea na havifai kabisa, kwa sababu endapo tutafanya vitendo hivi tutashindwa baadaye kuwa baba, tutashindwa baadaye mtu kuwa mama. Kwa hiyo dunia itaisha, haitakuwa na watu. Lakini pamoja na vitendo hivi tumuombe Mungu atusaidie, kwa sababu inawezekana kuna watu nyuma ya hili wanataka kulichafua taifa, wanataka kulichafua taifa la Mungu. Kwa hiyo lazima tupigane vita kwa kumuomba Mungu na kwa kukemea, na wote wenye mamlaka hata katika nchi lazima wakemee vitendo hivi, wasikae kimya. Kanisa likemee pamoja na serikali lazima ikemee, na waandishi wa habari nao wasione uoga kusema, lazima waseme ili vitendo hivi viondoke. Kama Baba Askofu alivyosema, katika nchi yetu hii sheria hairuhusu ndoa za jinsia moja au mapenzi ya jinsia moja, lakini watu wanafanya. Ina maana huu ni uhalifu kama uhalifu mwingine.
Temarwa. Hili swala la ushoga kwa kweli ni swala ambalo alistahili mbele ya macho ya binadamu na macho ya Mwenyezi Mungu. Ni swala ambalo halileti tija kwa taifa. Mimi kwangu naiangukia serikali kupitia bunge ambalo linatunga sheria ifanye mchakato haraka sana kwa mtu yeyote atakayebainika ameoana mume kwa mume, itunge sheria mojawapo ambayo ni kali sana, aidha ni kifungo au ni kifungo cha maisha. Vile vile viongozi wa dini wameanza kulikemea, na sisi wananchi wa kawaida tuanze kulikemea popote pale, iwe mjini, vijijini. Itakapotokea kwamba kuna mtu ameoana, tutoe taarifa mapema sana tuweze kulikemea, na watu wote ambao wanajishirikisha na vitu vya aina hiyo waweze kutengwa na jamii, na aidha hata kufungwa kama serikali itaamua kulifanyia haraka sheria na kutungwa sheria mojawapo ambayo inastahili adhabu ya aina hiyo.
Naitwa Josia Kigaza Ndabashinze. Kwa kweli nakemea sana vitendo hivi vya ushoga visiwepo, kwa sababu huu ni upotoshaji tu. Hata maandiko yenyewe yanasema anayefanya vitu hivyo alaaniwe. Sasa vijana wa siku hizi sijui ni tamaa ya hela, hatuelewi ni ulimbukeni. Wanapenda sana kufata mambo wanayoona katika vyombo vya habari na ambayo yanatupotosha na kupotosha jamii. Kwa kweli, kwa vijana wetu popote pale walipo, mimi singependa wasijihusishe sana na vitendo vya ushoga. Vitendo vya ushoga hivi tumekuwa tukivisikia sana kwenye nchi za wenzetu Uarabuni huko, lakini sasa vinapofika huku sana sana Afrika, kwa sababu tuchukue mfano wa ndugu zetu Waganda, mpaka imefikia hatua wao wametunga na sheria kwamba watu wa namna hiyo watakapopatikana, ikibidi hatua kali zichukuliwe kwao, tena ikibidi wauawe. Itafika mahala, kwa sababu tutakuwa na taifa sasa ambalo pengine litakuwa halina maendeleo, kwa sababu watu watakapojikita katika ndoa ya jinsia moja, Hawa watu ina maana hawana mpango wa kuzaa. Mimi sijaona kama mwanamke na mwanamke wakaoana wakapata mtoto, au aidha mwanaume na mwanaume wakaoana wakapata familia. Mimi nafikiri huu ni upotovu na upotoshaji.
Tumeona viongozi wa dini wameanza kulikemea, lakini serikali imekaa kimya. Una lipi la kuiambia serikali?
Serikali nao wanapaswa kuliona hili, kwa sababu kama viongozi wa dini wameliona, nafikiri hata serikali wasilifumbie macho. Popote pale walipo, wangepaswa kupaza sauti suala hili tukalikomesha na kulitokomeza.
Asante.
Kwa majina naitwa Golden Marcus, ni diwani wa kata ya Kitaji, manispaa ya Musoma. Kwa ujumla haya yanayotokea sasa hivi kwenye ulimwengu huu ni ulimwengu ambaye tulikuwa hatuutarajii. Tunashindwa kuelewa, japo kuwa kuna mahitaji ya watu, lakini kwa hili hapana. Hili nazungumzia upande wa vijana wenzangu au wanaume wenzangu ambao wanajihusisha na matendo ya kufanya ngono ya jinsia moja. Hii kwa kweli haikubariki, sio kwa jamii tu, hata kwa Mwenyezi Mungu haikubariki. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kujitafakari, lakini pia serikali ijitokeze mbele kabisa izungumzie hili swala. Ukimya wa serikali kutokujitokeza kwa masuala haya ya mashoga au ngono za kijinsia moja unatupa mashaka sisi wananchi. Aidha, kama kuna sehemu serikali inanufaika na hilo basi ituambie, lakini kama kuna sehemu itakuwa inanufaika kweli, sisi hatutaungana mkono na hiyo serikali ambayo inaunga mkono masuala ya kishoga kwenye nchi yetu. Hatuko tayari, na mimi ni mmojawapo napinga vikali, na nitasimama na jamii yote ambayo inasimama pamoja nami kupinga vitendo vya ushoga katika taifa letu. Mungu awabariki sana.